Kuletea mkusanyiko wa habari za kitaifa, kimataifa pamoja na michezo. Ninayekusomea hii leo ni mimi Lucy Samson. Tafadhali salia nami mwanzo mpaka tamati. Tukiangazia upande wa habari za kitaifa, idadi ya watu waliofariki kutokana na ajali iliyotokea jana majira ya usiku maeneo ya Nane Nane mkoani Morogoro iliyohusisha basi dogo aina ya Costa, roli na taksi imeongezeka kufikia watu 9.
Kuna sehemu fulani nasimama, matrafiki wakawa wameisimamisha ile gari. Sasa ukawa yule dereva ameshuka anaongea pale na matrafiki, ameongea ongea pale, ikaonekana huyu dereva mwingine huyu, kabla wale nani yule dereva aliyoshuka na matrafiki hawajafikia mafaka wake, huyu mwingine akawa ameanza kuendesha ile gari, akaondoka pale kwa mwendo. Kiukweli ule mwendo ulikuwa sio mzuri, akaondoka pale akawa anakimbiza anakimbiza, ikafika muda yule mwenzake aliyesimamishwa na matrafiki na akampigia simu huyu anayeendesha gari. Sasa akapokea ile simu huko anaongea, afu huko yupo anakimbiza ile gari. Kwa hiyo kupitia ile simu ikaonekana kwamba sasa ile gari imemshinda mpaka sasa tukagongana na semi pale. Kwa hiyo kiufupi mimi kidogo naendelea vizuri.
Sasa ule mwendo aliokuwa anatembea, mahesabu yake akajua anakimbizwa na zile eskoti za polisi. Kwa hiyo akawa anakimbia tuta zote anafikia. Kutokana na mazingira, si ikabidi tuanze kulalamika. Akawa anatuambia sisi tukikamatwa hapa faini ni 700,000. Tukamwambia sasa 700,000 na maisha ya watu kipi bora? Akawa amekataa kabisa kujibu, bado akawa anaendelea kukimbia. Tunakuja.
Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Serikali imewataka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kuwatumia mawakala ambao wamekidhi vigezo katika zoezi la usajili wa laini za simu kama kanuni inavyoelekeza badala ya kuwatumia wasajili wa mtaani. Ziada Omar ana taarifa zaidi.
Akijibu swali bungeni, Naibu Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Kundo Mathew amesema Februari 16 mwaka huu serikali kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA iliwaelekeza watoa huduma kutekeleza takwa la kikanuni la usajili wa laini za simu kwa kuwatumia mawakala wanaokidhi vigezo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga, mbunge wa Kalenga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli tarehe 16 Februari mwaka 2021 serikali kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA iliwaelekeza watoa huduma kutekeleza takwa la kikanuni la usajili wa laini za simu kibiometria kwa kuwatumia mawakala wanaokidhi vigezo kwa mujibu wa kanuni ya 10 ya kanuni za usajili wa laini za simu ya mwaka 2020, yani Electronic and Postal Communication SIM Card Registration Regulation 2020 GN number 112 ya 2020.
Aidha amesema kutokana na umuhimu wa wasajili wa mitaani kiuchumi na katika kulinda ajira zao, tarehe 14 Aprili mwaka huu serikali ilisitisha zuio kwa watoa huduma hao. Vilevile Naibu Waziri Mathew amesema serikali kwa kushirikiana na watoa huduma imetengeneza rasimu ya mwongozo wa kutambua na kuratibu kazi za wasajili wa mitaani ili kuondoa mapungufu yaliyojitokeza na kuweka bayana uhusiano kati ya watoa huduma na wasajili hao wa mitaani.
Mheshimiwa Spika, serikali kwa kushirikiana na watoa huduma imetengeneza rasimu ya mwongozo wa kuwatambua na kuratibu kazi za freelancer ili kuondoa mapungufu yaliyojitokeza na kuweka bayana uhusiano kati ya watoa huduma na freelancer.
Ziada Omari, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kutokana na tamko lililotolewa na Wizara ya Afya kuhusiana na mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19 wimbi la tatu, wananchi wametoa maoni mbalimbali jinsi walivyochukua tahadhari juu ya ugonjwa huo. John Mtawa anafafanua zaidi.
Baadhi ya wananchi wakizungumza na Mlimani TV wamesema kuwepo kwa janga hili la ugonjwa wa korona isiwe sababu ya kutoendelea kufanya kazi na kuleta maendeleo katika jamii, familia na nchi kwa ujumla.
Jambo la korona halitokuwa kwamba kizuizi kwetu kuto kufanya biashara ama kuto kufanya mizunguko yetu ya kibiashara, kwa sababu kwanza sisi Watanzania tushazoea kujituma, tujazoea kujifungia ndani kama wenzetu. Tumezoea kufanya biashara zetu kama kawaida. Inatupasa tu tujikinge na hili swala la korona kwa kuzingatia kunawa mikono, kuvaa barakoa, kukaa sawa na jinsi na mazingira yetu jinsi yanavyotuwezesha kuishi salama.
Korona kama sisi hapa ni viongozi huwa tunalisimamia kwa umakini Hususan kwenye afya, yani mazingira ya usafi. Tunahakikisha kwamba wale wateja wanapoingia, ambaye kuna maji maalum tumewaweka special kwa kunawa, na endapo watafika sehemu husika zile za biashara, basi ni tumeweka tu sehemu ambazo za kuweka ya kuweza kuwasaidia watu kwa kunawa, kisha akishamaliza biashara kama vile amechukua moja mbili tatu ameshika. Na alafu vile vile tu kikubwa zaidi tumehamasisha watu wasikae kwa kukusanyana, wakae mbali mbali kidogo kutokana na kuepusha na hili janga la corona.
Aidha, wananchi wengine wameelezea namna wanavyojikinga na ugonjwa huu huku wakiendelea kuhimiza na kushauri watu jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu.
Wetu wa soko walichukua hatua hii ya kujihadhari na ugonjwa wa corona kwa madhubuti sana. Kwa mfano kama kule kuna maji tiririka tunanawa, tusagie tuna barakoa tunavaa, ila bahati mbaya hapa sina. Kwa hiyo tunashukuru vizuri, tunaenda nao vizuri kutoka agizo la serikali.
Washauri wafanyabiashara wenzangu wanawe maji tiririka na vile vile wajikinge na barakoa na vile vile wajiepushe makundi, wakae mita 1 ama 2 ili kuepuka ugonjwa wa korona.
Na hayo ndiyo baadhi ya maoni ya wananchi wakizungumzia ni jinsi gani wanaweza kujikinga kutokana na wimbi la tatu la ugonjwa wa korona. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, John Mtawa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Siku 100 za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika awamu ya sita, baadhi ya wananchi wanasema wana imani na serikali na kuomba kuendelea kusimamia misingi ya haki na katiba kama inavyosema. Mwanahabari wetu Halima Kiondo ana taarifa zaidi.
Rais Samia alikabidhiwa kijiti cha urais mara baada ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli kufariki dunia na kuwa mwanamke wa kwanza kuiongoza Tanzania.
Kuelekea siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa madarakani. Tuko katika soko la mawasiliano jijini Dar es Salaam. Tunazungumza na baadhi ya wafanyabiashara ni kwa namna gani wana matumaini katika awamu hii ya sita.
Vingi kavitengeneza. Kwa mfano tunajivunia kwamba kafungua mipaka, mipaka itatuwezesha sisi kufanya biashara na nchi jirani. Unajua maisha yoyote bila ushirikiano na majirani zako hakuna jambo lolote linaweza likaendelea. Sababu majirani zako ndio kufanya nao biashara, jirani zako ulinzi, kwa kila jambo lazima rafiki wa kwanza ni jirani yako au ndugu wa karibu ni jirani yako. Kwa hiyo hii kufungua mipaka itatuwezesha hata sisi mazao yetu tukaenda kuuza nje ya mipaka yetu, na wao vile vile tuka tuna share kibiashara. Kwa hiyo mimi naona kuna mwelekeo mzuri tu.
Tunashukuru sana kumpata rais wetu. Mambo mengi anakuwa anayatengeneza, hata ambapo wale wengine kidogo waliokuwa wamekimbia kimbia mbali kule, inabidi kawavuta wote wako pamoja, kwa sababu kauli yake anapokwenda anakwenda fresh kabisa, sio kuyumba, sema ama namna gani. Hapana, kakusanya kaweka sawa, na mpaka sasa tuna imani naye na atatuvusha.
Kwanza kikubwa wamwamini mama. Mama hajaja tu kwa imradi. Naamini Mungu, uongozi unajua ni karama. Sio kila mtu anaweza. Mama kwanza kikubwa yeye mwenyewe kama yeye ana ujasiri mkubwa sana. Na najua anatupenda sana kama Watanzania. Alafu hadili sana na matajiri. Anadili sana na vijana na watu wa hali ya chini. Kwa hiyo yeye kama mama, hasa vijana walioteuliwa, najua ni wengi wameteuliwa na kuna wengi bado wanahitaji. Lakini hatutochaguliwa wote kwa sababu uongozi una idadi ya watu. Mama kama mama, naamini kabisa hatoangushwa na viongozi ambao wamechaguliwa.
Siku hizo zinawapa matumaini tele kwa mwenendo wa serikali jinsi inavyowajali wananchi hasa wa hali ya chini.
Mimi najivunia kwa sera aliyosema kwamba wazee watibiwe bure, wazee waangaliwe muda wote. Kwa hiyo kwa mimi binafsi nashukuru kwa uongozo wake kwanza. Pili, katika mizunguko yake ile ya kusema kwamba Magufuli amesema hapa kazi, na yeye amesema kazi iendelee. Sawa, tunaona maendeleo ni yale yale aliyoacha Rais Magufuli.
Kwa hiyo tunamtolea pongezi, aendelee kwa kazi yake njema na tuendelee kupata hela, atulee, tuwe pamoja.
Vijana ili rais aendelee kuwaamini.
Hasa kwanza vijana tuanze kwa kuweka nia mbele ya kujiajiri sisi kama sisi. Sawa? Kwa sababu rais hawezi kutoka kule akaja kugawa hela. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Nia na mazumuni, mtu unayeona fursa yoyote ambayo unaona hii hapa haina athari kwa mtu wala haimbuguzi mtu, fanya kwa ajili ya mafanikio yako wewe mwenyewe.
Maendeleo mengi tu, maendeleo ni mengi sana kama unavyojua barabara ambapo kama unavyofahamu zile zote zilikuwa zimekwama kwama, na ambapo sehemu zingine za bandarini zile kidogo zilikuwa uzito uzito, mipakani kama vile labda Kenya kule na huku kaiwachazi mifuko watu ambapo gari zinapishana kuta kule na huku, na mipaka yote ambapo inakuwa fresh.
Matarajio mengi kwa Watanzania ni kuona serikali inawajali katika sekta mbalimbali ili kuendeleza gurudumu la maendeleo. Halima Kiondo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, tukielekea moja kwa moja upande wa habari za kimataifa, raia nchini Ethiopia wanasubiri matokeo ya uchaguzi mkuu wa 2021 uliofanyika Jumatatu. George Edmund ameandaa taarifa ifuatayo.
Kwa mujibu wa shirika la habari, Ahmed mwenye umri wa miaka 44 ameleta mabadiliko makubwa ya kisiasa nchini humo tangu kuchaguliwa mwaka 2018 kupitia muungano wa vyama tawala. Hata hivyo, baadhi ya wakosoaji wake wanasema kuwa hatua zilizopigwa huenda zikahujumiwa kutokana na madai ya uhalifu wa kivita kwenye eneo la Tigray, suala ambalo serikali inakana. Abiy wiki iliyopita alisema kuwa uchaguzi wa Jumatatu utakuwa jaribio la kwanza la zoezi huru na lenye haki, wakati uchumi wa taifa hilo ulikuwa umeathiriwa vibaya na janga la korona. Uchaguzi huo huenda ukaathiri mataifa ya kieneo kutokana na kuwa Ethiopia inashiriki kwenye masuala ya kidemokrasia ya kieneo kama vile kutoa walinda usalama nchini Somalia, Sudan na Sudan Kusini. Chama kipya cha Abiy cha Prosperity ni miongoni mwa vingine vingi vinavyoshiriki kwenye zoezi hilo. Wachambuzi wa siasa tayari wanaona chama tawala cha Prosperity Party cha Waziri Mkuu Ahmed, ambacho kina wagombea wengi katika uchaguzi huo, kipo katika nafasi kubwa ya kushinda uchaguzi huo na kuunda serikali. Kamishna mkuu wa wakimbizi wa Umoja wa Mataifa ameyataka mataifa ya dunia yaache siasa za kujenga kuta kwenye mipaka yao ili kuzuia kuingia wakimbizi katika nchi hizo. Filippo Grandi ametoa wito huo katika sherehe za kiutamaduni za kuenzi siku wakimbizi duniani iliyofanyika katika mji wa Barranquilla, Colombia, na kuwataka viongozi wa nchi pamoja na wanasiasa wa mataifa ya dunia waache siasa za kujenga kuta na kuwazuia wakimbizi na wahajiri kuingia katika nchi hizo. Amesema nchi nyingi duniani zinakwepa kutekeleza majukumu yao ya kibinadamu ya kuwapokea wahajiri na wakimbizi, na baadhi ya nchi hizo zinafikia hata kujenga kuta katika mipaka yao ili kuzuia wakimbizi wasiingie. Matamshi hayo yametolewa baada ya yale ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ambaye amesema kuwa vita, machafuko na mateso vimewalazimisha zaidi ya watu milioni 80 kote duniani kukimbia makazi yao wakiacha kila kitu kwa ajili ya kuokoa maisha yao na ya familia zao. Na kwingineko hii leo, utawala wa Biden umepeleka chanjo za COVID-19 nchini Taiwan. Tangazo linakuja wakati takriban asilimia 45 ya Marekani wamepatiwa chanjo kamili dhidi ya virusi vya korona, kulingana na kitengo kinachofuatilia virusi vya korona kutoka katika chuo kikuu cha Johns Hopkins cha Marekani. Marekani imesema inapeleka chanjo milioni 2.5 za COVID-19 kwenda Taiwan, ikiongezeka kwa kiasi kikubwa ahadi yake ya awali ya kutuma dozi 750,000. Rais wa Taiwan alisema kuwa kuongezeka kwa idadi ya dozi ni ishara ya urafiki unaosonga mbele. Rais wa Marekani Joe Biden amesema utawala wake utasambaza chanjo milioni 80 kote duniani. Dozi hizo ni sehemu ya msaada wa dozi milioni 500 ambazo Marekani imejitolea kuchangia kwa takriban maeneo 100 kwa zaidi ya miaka miwili ijayo. Utawala wa Biden unapanga kuchangia dozi milioni 200 mwaka huu na dozi nyingine milioni 300 katika mwaka 2022 kwenda nchi 92 pamoja na Umoja wa Afrika. Maria Baso, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Taarifa yake George Edmund inatupeleka katika mapumziko mafupi. Tafadhali endelea kusalia nasi. Naam, tumerejea na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani.
Wadau wa soka wametoa maoni mbalimbali kuelekea ukingoni mwa msimu wa 2020-2021 pamoja na mbio za ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Edgar Mbigili ana taarifa zaidi.
Suala la upangaji ratiba limeonekana kugusa hisia za watu tofauti tofauti, hasa wadau wa michezo, huku wakitoa maoni yao kuhusu utendaji wa bodi ya ligi kwenye masuala mbalimbali ya soka.
Kwa jina mimi naitwa Omar Hussein Kupeni au kwa jina lingine maarufu Fupa Sumaku, ndo mimi. Shabiki kindakindaki au mwanachama wa Simba Sports Club. Upangaji wa ratiba mimi nafikiri kwamba hauna matatizo yoyote, uko sawa, kwa sababu wakati mwingine timu nyingine, timu kubwa kama vile Simba inashiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo bodi ya ligi lazima ifanye hivyo kwamba ile anoshiriki mashindano ya kimataifa lazima abakishe vipolo. Nafikiri hata kwa Yanga watani zetu iliwahi kutokea hivyo kwamba wao lazima wawache vipolo waendelee na mashindano makubwa. Anapokuja anamaliza vipolo vyake, ni vitu vya kawaida. Hata wangekuwa viongozi kama wao, lakini tunashangaa watu wanalalamika lalamika tu.
Kwa jina anaitwa Bosco John, mshabiki wa Yanga Afrika. Kwa mbio za ubingwa wana Yanga kweli sasa hivi hatupo tena, kutokana na upangaji wa ratiba mbovu. Haiwezekani ligi moja mtu mwingine ana mechi 6, mwingine ana mechi 3. Hapo hiyo sio ligi. Hili ni ligi la mtu mmoja tu, kutokana na upangaji wa ratiba mbovu. Usimamizi wa mpira Tanzania ni mbovu. Hata kama mtu anashiriki kimataifa, lakini inabidi pawe na mpangilio. Kumbe huyu mtu anacheza kimataifa, je, akirudi ana mechi gani? Lakini mtu anakaa siku 14 hajacheza hata mechi moja. Unategemea hapo kunatokea nini? Sio upangaji hapo wa matokeo. Ndio maana hata wenzetu wanasema hatutochukua ligi sisi la Tanzania miaka 10, kutokana tayari washajipanga nje na ndani. Kweli wana Yanga mpaka sasa hivi ushirikiano wa ubingwa tena hatuna.
Kwa upande wake, Shabani Mwendo amesema ili mpira wa Tanzania uweze kuendelea, inapaswa uongozi wa TFF ubadilishe katiba ya kiutawala na kuzingatia haki katika kuiongoza ligi hiyo, pamoja na kuitaka serikali kuingilia kati, hususan Wizara ya Michezo ili kuweza kuboresha michezo nchini.
Mimi naitwa Shabani Mwendo, ni mshabiki wa Yanga. Kwa kweli kuhusu ubingwa, kwanza kuna vitu vingi vinachangia kuhusu Yanga, yani kukosa ubingwa yani. Kwanza uongozi kwa ujumla yani wa TFF umechangia kwa asilimia 90 kwa Yanga kukosa ubingwa. Na inawezekana na uongozi ukiendelea hivi, ina maana miaka mingi tunaweza tukakosa ubingwa. Matokeo yake tunaharibikiwa. Na mimi nasema kwamba mimi natoa rai kwa viongozi wa serikali waangalie hili. Ama sivyo, kwa sababu hata kama mpira uingiliwi na serikali, lakini pia kwamba lazima waangalie vitu vinavyoendelea yani. Ndani ya TFF kubovu, kubovu na kutaendelea kwa kubovu, kwa sababu hakuna kitu kinachofanyika. Tunachukua miaka mingi sana. Kwa hiyo kwamba nadhani kwamba hata hivi vyombo vyenyewe, sio BMT, sijui hao nani wizara, lazima waiangalie TFF, pamoja kwamba michezo haingiliwi na serikali, lakini waiangalie, je, kwamba tunapokwenda sawa, na pia kwamba nchi pia inaruhusiwa kwamba kufanya hivyo, hata kama kwamba nani FIFA ikubali, lakini nchi inaruhusiwa kuingilia ukiona kuna ubovu. Haya yangu ni haya.
Aidha, Brown Mauridi amesema kuwa ili timu ibebe ubingwa wa ligi inapaswa kuachana na unazi wa vilabu kongwe nchini na kujidhatiti katika utendaji wa kazi nzuri katika vilabu husika nje ya Simba na Yanga, na kutaka klabu ziwekeze zaidi katika miundombinu pamoja na wachezaji wenye uwezo mkubwa kuipambania klabu.
Bani Maulidi, mimi nilikuwa Yanga kweli, tena kindakindaki kweli kweli, sawa eh? Tena ya kulisi, lakini nilivyoona matokeo ya Yanga nikaona mabozi, ni kama nitoke nihamie wapi? Chamazi, sawa eh? Chamazi kule mimi kinachonipenda kwa nilivyofurahisha sasa kitu kimoja, miundombinu mizuri, sawa eh? Wanatafuta wachezaji wazuri, sawa eh? Timu ina hela, ina kila kitu ndani pale, hakuna unachokikosa wewe kwa Azam. Ni nini unachokikosa wewe kwa Azam? Akipo. Kitu kingine kinachofanyisha Azam inakosa ubingwa ni viongozi. Viongozi wako na Usimba na Uyanga. Hicho ndio kinachonisumbua. Lakini laiti kama viongozi wangekuwa wana msimamo mmoja wa kusema mimi timu naipenda kwa dhati, Azam angekuwa anachukua ubingwa. Kila siku kwanza alikuwa hamna tena mtu mwingine kuchukua ubingwa zaidi ya Azam. Lakini uongozi ukimchukua kiongozi kumpeleka pale katoka Simba au Yanga, utapata ubingwa? Huwezi kupata ubingwa. Sawa eh? Hicho kinachokwamisha hicho Azam. Hakuna chingine zaidi ya hicho. Umeelewa eh? Usimba na Uyanga kinachowakwamisha wao. Kwisha.
Edgar Mbigili, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, taarifa yake Edgar Mbigili na tuhitimishia Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Niliyekusomea ni mimi Lucy Samson na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mlimani TV, elimu kwanza.